Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninaenda kuzungumza au leo ninaenda kusema na wewe jinsi ya kumfanya mtoto wako awe genius. Jinsi ya kumfanya mtoto wako awe na uwezo mzuri darasani, awe na akili mingi katika maisha ya kila siku. Imekuwa ni shauku ya wazazi wengi kuona watoto wao wakiwa na uwezo mzuri wakiwa katika umri mdogo. Lakini kitu ambacho tumekuwa tujui ni kwamba zoezi hili la kumfanya mtoto awe na uwezo mzuri darasani au katika maisha ya kila siku waga linafanyika ndani ya zile siku 1000 za mtoto, yani kuanzia mimba inavyotungwa mpaka ule umri ambapo mtoto anakuwa ametimiza miaka 2. Kitu gani unatakiwa kufanya? Lazima tutaanza kuangalia kipindi mama mjamzito anastahili kupata vyakula bora, vyakula vyenye virutubisho vyote muhimu, ndivyo vitu vinavyohitajika. Tukimaanisha kuanzia vile vyakula vyenye mboga mboga, matunda na madini tofauti tofauti. Kwa sababu ndani ya vyakula hivi kuna virutubisho ambavyo vinahusika moja kwa moja katika kujenga ubongo wa mtoto. Kwa mfano tunapozungumzia lazima kuwepo na mayai, maziwa. Lazima mzazi kama una nia ya kuhakikisha mtoto wako anapata uwezo mzuri na anakuwa na akili ya kutosha, lazima apatiwe mzazi vyakula vya namna hii. Lakini pia lazima mzazi anapokuwa katika ile zoezi lake la kuendelea kulea ile mimba kwa kipindi kile chote, lazima ahakikishiwe kwamba anapatiwa vitu vyote ambavyo vinastahili kwa mama mjamzito. Tunapozungumzia vyakula hivyo, ni vile vyakula vyote vinavyohakikisha kwamba mtoto atakuwa anakuwa anaendelea katika ukuaji wake. Kwa mfano ndani ya samaki kuna kirutubisho kinaitwa omega 3. Ndani ya omega 3 mle ndimo kuna kuwepo na ile lipids ambayo ndo kihusika kikubwa. Omega 3 ndicho kihusika kikubwa cha kutengeneza ubongo wa mtoto ili kuwa na uwezo mzuri, ile IQ kubwa. Pamoja na haya matunda ni vitu vyote vinavyohusika katika ukuaji wa mtoto. Hao ndio sehemu pekee ambayo mzazi ataweza kuwa na uwezo, mtoto ataweza kuwa na ukuaji mzuri. Lakini pia utumiaji wa maji. Mama mzazi au mama mjamzito anastahili kupatiwa maji kipindi chote cha ujauzito, awe na maji mengi ya kutosha, kwa sababu maji yana mchango mkubwa katika ukuaji na katika afya ya mtoto pamoja na mama mjamzito. Atakapokosa maji, kuna magonjwa mbalimbali yanaweza akampata. Lakini mtoto ili aweze kuwa na uwezo mzuri, zungumza na mtoto, tengeneza ile spirit, kama ni mzazi au ni ndugu jamaa, kweni mnazungumza na mtoto akiwa tumboni. Ile spirit ya kuongea na mtoto inamtengenezea mtoto ufahamu wa kuanza kutambua na kuanza kujigundua kwamba yuko katika level gani na kuendelea kutambua mambo mbalimbali. Kwa hiyo tengeneza mzazi, kama ni baba, kuwa unazungumza na mtoto wako pale tumboni, mpe muda. Lakini kitu kingine cha kumfanya mtoto wako awe na IQ kubwa kabla hata hajazaliwa, maana ya zile siku 1000, ni kumsomea hadithi. No matter amezaliwa au bado yuko tumboni, tengeneza ile spirit ya kuwa unamsomea hadithi, kusoma vitabu. Mama mjamzito au baba, mnapokuwa nyumbani pale, msomea hadithi. Lakini pia mtoto akishakuwa amezaliwa, tengeneza ile spirit pia ya kuwa unamsomea vitabu, kumsomea hadithi akiwa anataka kulala, mpe vitabu, muoneshe picha mbalimbali. Ile inapanua ubongo wa mtoto na mtoto kuwa na uwezo mkubwa anapokuwa anaendelea kukua. Kwa mfano wazazi mnapokuwa pale nyumbani, tengeneza ile tabia ya kupenda kusoma vitabu, kumsomea hadithi. Wewe utamuona kama haelewi, lakini kwa ule umri wake alionao unazidi kumkuza na kumjenga kifikira na kuwa na uwezo mkubwa. Kwa hiyo hii tabia iendelee. Unapokuwa kama wewe ni mama mjamzito, msomee. Lakini pia tofauti na hicho, mpe nafasi, msikilize, mpe nafasi ya kuzungumza, mwachie ongea naye, yani tengeneza ile tabia ya kuwa unamuongelesha mtoto, muongeleshe mtoto, msikilize. Unajua mtoto unapomuongelesha na yeye anakuwa anatamani kuongea. Hilo jambo hata wewe unaweza ukalijaribu ukaona. Mtoto unapomuongelesha na yeye anatamani kuongea. Hii itamfanya kwanza aongee haraka, alafu pia anameza vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vitamfanya asiwe mgeni katika kadri anavyozidi kuendelea kukua. Na hii itamjengea spirit kikubwa sana ambacho nakusisitiza, kama unataka mtoto wako awe na uwezo mzuri, msomee vitabu akiwa mdogo au hadithi mbalimbali, lakini pia muongeleshe, mzungumzishe kadri unavyokuwa naye, mtengenezee tabia ya kumzungumzisha na kumsomea vitabu na hadithi na vitu mbalimbali. Na kuhakikishia kupitia hii hatua utaenda kuwa na mtoto mzuri.